UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu na kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tutatokea mkoani Morogoro. Tunaangalia umuhimu wa kufanya ukaguzi kwa vyombo vya moto ili kuwa salama vinapokuwa barabarani, na pia mtazamaji, tutaangalia elimu kwa watumiaji wa usafiri wa bodaboda katika mkoa wa Morogoro. Mtazamaji, ungana nasi katika tulichokuandalia kwa siku ya leo.
Ukaguzi unaofanyika katika sehemu mbalimbali, lengo kubwa na jukumu kubwa ni kutokomeza ajali zisizokuwa za lazima ambazo zinasababishwa mara nyingi na ubovu wa hivi vyombo tunavyovikagua. Kitu kikubwa tunachokiangalia katika ukaguzi wetu wa hivi vyombo ni kuna mifumo ambayo tunaikagua. Kuna mifumo ya mneso, suspension system, ziko vizuri, ball joint ziko vizuri. Mfumo mwingine ni wa bodi. Bodi ya gari inatakiwa iwe nzuri, isiyo na hali ya uchakavu, isiyo na hali ya kutu. Maana bodi ikiwa mbovu ni tatizo. Mfumo mwingine ni wa engine. Kwenye engine pale pasiwe na leakage yoyote. Kitu chochote kinachovuja pale kwenye engine fluid ni kosa kisheria, ni ubovu. Kuna mfumo mwingine wa umeme. Unakagua mfumo wa umeme, dashboard kiwasho hiyo inawaka taa, kila kitu pale kinaonekana, hususan wakati wa usiku vitu vingi pale unaviona. Taa za nyuma, unapokanyaga brake, mwenzako wa nyuma apate kujua kwamba huyu dereva amekanyaga brake, napaswa kusimama. Akiwasha indicator ujue anataka kwenda wapi. Huo ni mfumo wa umeme. Tuna mfumo mwingine ambao ni suspension. Ni muhimu sana kukagua, kujua uimara wa vile vitu vya chini upoje. Mfumo mwingine tunaokagua transmission system. Transmission inaanzia mbele kwenye engine, inakuja kwenye propeller, gearbox, kwenda mpaka nyuma kugawa kwenye tairi zile za nyuma. Kwa tunakagua propeller iko vizuri, tunakagua muda wote. Ukaguzi hapa Msamvu na sehemu mbalimbali ndani ya Morogoro tunafanya wakati wowote.
Usalama barabarani na uraia.
Tunawaambia wadau wa usafirishaji wakague magari yao mara kwa mara ili kuepusha gharama za matengenezo makubwa yasiyokuwa ya lazima. Unapokagua chombo chako mapema inakuepushia wewe kutokupata tatizo lingine kubwa. Unagundua ile tatizo dogo kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo halizalishi tatizo kubwa, kwa hiyo utapata gharama kubwa zaidi. Na vile vile tunawaambia wadau, uimara wa chombo, ili chombo kidumu, kikae muda mrefu, ni lazima kile chombo kifanyiwe uchunguzi wa mara kwa mara. Kitadumu na kitakuwa kizuri sana. Changamoto inayojitokeza wakati wa ukaguzi ni pale ambapo una dereva anatoka mfano hapa Msamvu, umeshamwambia hii gari bovu, anaenda kutengeneza, anarudi anakuambia nimeshatengeneza. Wewe unajiridhisha kwamba bado unaenda kukagua tena kwa mara nyingine, ile gari bado haijatengenezeka, bado ni mbovu. Kwa hiyo pale panakuwa na kutokuelewana, inakulazimu sasa kufanya ukaguzi tena yakinifu ili mkae sawa wote muelewane, pasiwepo na kutokuelewana kwamba mimi nimetengeneza Kwa hiyo tunakaa tena wote tunakagua kwa ujumla, upande wetu sisi kama wakaguzi wa vyombo vya moto na wamiliki wa chombo na yule dereva anakuwepo. Kwa hiyo panakuwa pa maridhiano yaliyokuwa sawia.
Usalama barabarani na uraia.
Wakague vyombo vyao vya moto mara kwa mara kuepusha ajali zinazosababishwa na vyombo vibovu wa vyombo vya moto. Wakague mara kwa mara vyombo vyao, itasaidia sana kupunguza ajali kwa asilimia kubwa. Na waasa wamiliki wa vyombo vya moto, hata madereva wapo wanaowaambia wamiliki wao magari mabovu, lakini mmiliki anamwambia kwamba endesha hivyo hivyo. Vile vile na waasa madereva wasikubali kitu kama hicho, sababu sisi tuko katika ukaguzi na tukigundua hilo tutalifungia hilo gari kwa mujibu wa sheria.
Usalama barabarani na uraia.
Huyu dereva gari lake ambayo unaoliona hapa, taa zote hizi taa kubwa haziwaki. Gari halina indicator, gari halina wepa. Kipindi hiki cha mvua ni hatari sana. Gari halina honi, gari matairi ni chakavu. Hili tairi ni tairi chakavu ambayo limeisha, ni kipara kabisa. Sasa wao kwa ujanja wao wakaenda kwa fundi wakachonga kwa kisu ili tairi lionekane kuwa bado lina tredi. Sasa hapa wanajidanganya wao, maana ni hatari kwa safari muda wote na wakati wote. Hii tairi ina basi na kusababisha madhara makubwa, sababu ni tairi chakavu limekwisha na haifai kabisa kwa safari. Ni kwa nini tairi limekwisha afu wewe ukaamua kulichonga kwa fundi ili lionekane bado jipya? Huoni kuwa unajidanganya wewe mwenyewe na ni hatari kwa safari yako? Muda wote lina basi na kusababisha madhara makubwa. Ni kwa nini umelichonga ili lionekane kwa ni tairi chakavu hili? Dereva, ni kwa nini tairi chakavu afu wewe umelichonga ili lionekane bado jipya, kwani unajua kabisa ni tairi chakavu?
Naam.
Unadanganya jeshi la polisi, unajidanganya wewe. Huoni kuwa ni hatari kwako na kwa abiria na watumiaji wengine wa barabara? Sasa kosa kama hili, magari kama haya tunazuia hapa, hayaendelei na safari, linarudi nyuma mpaka atakapofanya matengenezo, kisha ndo ataendelea na safari.
Yuko sahihi afande, hata hajakosea. Yuko sahihi. Gari na matairi machakavu.
Kwa nini ulikubali kuendesha gari wakati iko ulikubali kwa nini?
Gari mwenyewe nimetoka kuichukua sasa hivi hapa. Nimeambiwa niipeleke ya hilo ambako ndo tajiri aliko na ndo tairi zitaenda kubadilishiwa gari hilo. Kwa hiyo sikuweza kuikagua kabla ya kuanza safari. Tujitahidi kukagua magari, tuendeshe magari yaliyokuwa mazima yenye unafuu. Hii ni hatari hata kwetu sisi pia. Kwa jeshi la polisi mimi naona liko sahihi kabisa kwa usalama wetu sisi wenyewe na watu wengine watakao kuwepo ndani ya chombo hichi.
Yaani hii gari tunazuia kuendelea na safari sababu lina magonjwa hatarishi, magonjwa ambayo ni hatari kwenye abiria na watumiaji wengine wa barabara. Hili gari matairi yake ni chakavu ambayo ni hatari kwa safari yenu. Hili gari taa kubwa haziwaki, halina honi, yani lina ubovu ambao ni hatarishi. Ni sababu ubovu wake ni hatarishi kwa safari yenu na kwa watumiaji wengine wa barabara. Sababu gari matairi yake ni chakavu, ni hatari kwa usalama wenu na watumiaji wengine wa barabara na gari lenyewe. Kwa sasa hapa Msamvu stendi mtashuka, tutatafutia gari nyingine ambayo liko salama, ili safari yenu muende salama.
Naitwa Marwa Jackson. Kuhusu kwa utaratibu wenu tumeona ni mzuri kwa sababu kwa kutuokoa sisi afya zetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi pia.
Naitwa Elikana Makao. Kwa utaratibu tumeshukuru sana kwa sababu ni hatarishi gari lenyewe. Kwa hiyo nadhani tungepata shida mbeleni huko. Kwa hiyo tunashukuru kwa uamuzi huo.
Usalama barabarani na uraia.
Kifungu cha 83 cha Sheria ya Usalama Barabarani sura namba 168 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 kimempa uwezo au kimetupa uwezo hasa wakaguzi wa magari kukagua gari, na pale wanapoona gari haipo katika viwango vinavyofaa basi wanalizuia lile gari lisiendelee na safari. Lakini nitoe wito sana sana kwa wamiliki na madereva wa hivi vyombo kuhakikisha kwanza kabla ya safari wawe na utamaduni wa kukagua magari yao. Kabla hujaanza safari, kagua chombo chako, je, ni salama ili uweze kusafiri. Lakini pia baada ya safari unapofika au ukiwa katikati ya safari umepumzika, umeenda kupata chakula, kabla hujaanza safari tena kagua. Na unapokagua unabaini mambo mengi tu.
Kama kuna hitilafu yoyote unaweza ukaifanyia kazi kwa haraka. Lakini pia watoe ushirikiano katika stendi mbalimbali za mabasi. Tumekuwa tu wakaguzi wapo pale wanakagua, basi watoe ushirikiano wa kutosha pale tunapowaelekeza nini cha kufanya, watoe ushirikiano. Lengo kuu likiwa ni kuzuia hizi ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikileta majeruhi wengi na vifo na hata kuharibu miundombinu ya barabara.
Usalama barabarani na uraia.
Kuna mambo ya muhimu ukiwa kama dereva bodaboda unatakiwa uwe nayo. Kitu cha kwanza, leseni ya udereva. Leseni ya udereva ni lazima kila dereva bodaboda awe nayo. Kingine, umuhimu wa kuvaa kofia ngumu. Kila dereva wa bodaboda anatakiwa avae kofia ngumu, na kuna uvaaji wake wa kofia ngumu, sio tu wengine wanavaa. Nitachukulia mfano wa kofia ngumu inavyotakiwa kuvaa. Wengine wanavaa wanaegesha hivi, hii si sawa. Unatakiwa ukishavaa hapa, unatakiwa ufunge na hapa. Hapa ndio inakuwa salama kwa dereva anavyoendesha pikipiki. Kingine, tunawatambua madereva wetu kwa kuwa na hivi vizibao hivi vinakuwa vinaelekeza kuwa ni wapi huyu anapatikana wapi na namba kila sehemu, kila kijiwe cha bodaboda lazima kiwe hivi. Hii pia inasaidia kujua bodaboda huyu anapatikana wapi. Na katika hizi kofia, no, katika pikipiki lazima kila pikipiki inatakiwa ina side mirror mbili. Side mirror mbili ambayo inamsaidia dereva wapo barabarani. Sawa? Na pia kupakia mishikaki hairuhusiwi unapoendesha bodaboda. Kingine cha kuzingatia, dereva bodaboda, hutakiwi uendeshe pikipiki ukiwa umelewa. Zingatia afya yako. Na wengine tuwapo barabarani, mabodaboda tunasifika sana kwa uendeshaji mbaya wa vyombo hivi vya moto tunavyokuwa barabarani. Kwa overtake kushoto haitakiwi. Yaani kuna sehemu kwenye vivuko vya waenda kwa miguu hatuwapi vipaumbele wapita wanaovuka zile sehemu, tunapita tu, hiyo nao pia haitakiwi. Sasa hapa tunao hawa madereva wa kijiwe cha Msamvu, ni mfano tu. Kwa kweli hawa madereva wetu hapa wanajitahidi sana na ni mfano wa kuiga, tofauti na wengine ambao bado tunaendelea kutoa elimu hii. Nadhani itawafikia na watajua nini lengo lao, maana sio kwa usalama wetu tu sisi tunaongea kama polisi, lakini ni kuwalinda wao pia na watumiaji wengine wa barabara na maabiria wanaowachukua. Yaani kisheria anatakiwa dereva awe na element, no, awe na kofia ngumu na abiria wake wote wawili wanatakiwa wavae. Kuto kuvaa kofia ngumu kwa abiria pia sio salama na ni hatari pia kwa usalama wake. Ushauri wetu sisi kama jeshi tunawahusia madereva bodaboda, abiria asiyetaka kuvaa kofia ngumu usimchukue, maana utakapokamatwa utaajibishwa wewe na yule abiria uliomchukua. Sheria inasema wote wawili mnatakiwa mvae kofia ngumu kwa ajili ya usalama wenu wote wawili. Na kuna wengine pia abiria wanasema kofia ni chafu, sijui ni nini. Sasa kuna mtu ambaye ni abiria lakini yeye ni matumizi yake ni ya bodaboda na ya kila siku. Anaruhusiwa kuwa na elementi yake, awe na kofia yake ngumu, awe anatembea naye kwa ajili ya usalama pia wa afya yake. Maana wengine wanalalamika kofia chafu na nini. Kwa hiyo tunawashauri pia abiria ambao wanatumia pikipiki mara nyingi wawe na elementi zao binafsi, pia inaruhusiwa hiyo, kuliko kupanda pikipiki bila kuwa na kofia ngumu.
Usalama barabarani na uraia.
Kama unajijua unatumia usafiri wa bodaboda, kuvaa kofia ngumu ni lazima, sio hiari, ni lazima. Na ndio maana nawaambia madereva kuwa kama abiria hataki kuvaa kofia ngumu, mwache, usimbebe, kuliko kumbeba ukaenda kupata madhara baadaye, au hata mkakamatwa ukatozwa faini kwa mtu ambaye hayuko tayari kufanya hivyo. Sio lazima kumpakiza, haitakiwi apande mtu asiyovaa kofia ngumu.
Kwa jina naitwa Hassan Zongo, katibu wa UBUMSATE au madereva bodaboda Msamvu Stendi. Tunashukuru jeshi la polisi kuwa pamoja na sisi madereva kutuelimisha, kutupa elimu. Cha kwanza tunatii sheria iliyowekwa kwamba dereva anatakiwa uwe na elementi mbili. Hapa Msamvu sisi tunatii sheria hiyo. Pia kama unavyoona madereva tuna viatu na reflector pia tunavaa. Ila abiria ndo anakuwa changamoto. Tena mwingine unaweza kwamba akwambia twende, unajua mimi nani kwanza? Sasa mwambie kiongozi, hata kama kiongozi lakini tunafuata sheria, anasema sheria umetunga wewe. Kinabidi tukubali, mwambie basi kama kofia hutaki kuvaa, ikamate wewe mwenyewe ishike. Ili ikitokea swala lolote basi Tambia cheo chako. Ila ukiwa kofia umeishika, ila kama hutaki kushika hata kofia basi siwezi kukupakia. Ndio maana abiria wengi wanatoka nje, kwa ndani wanatukataa kwa sababu sisi tuna msimamo ndani kiufupi. Lakini labda mtaani ambao kwa sisi tunasema tunaita viduku, wale saitimila hawaweki, wala kofia hawavai, wala viatu hawavai. Wale ndo wanatuharibia sisi sifa zetu, tunaonekana bodaboda wauni, ni hivyo. Lakini sisi tuko vizuri, tunatii sheria, chochote tunachoambiwa tunazingatia.
Usalama barabarani na uraia.
Helmet imetengenezwa pamoja na kioo na roki zake. Hii mikanda ina faida kubwa sana, kwa sababu unapokuwa umeivaa hii kofia bila kuwa na hii mikanda, yawezekana kikawepo kioo hiki, lakini unapokuwa unaendesha pikipiki yako unaweza kupishana na gari ikawa na upepo, ule upepo utasababisha hii kofia ifanyaje? Ivuke iondoke, na inaweza ikafika chini ikapasuka. Umeona? Wakati mwingine itashindwa kuzuia, inawezekana limetokea tatizo na unajaribu kujitetea, hii kofia itatoka. Lakini kama umefunga mikanda vizuri, umefunga roki zake vizuri, hizi roki umefunga vizuri, hii kofia haitatoka, haitatoka. Tumeelewana?
Nawaambia madereva wa bodaboda ambao bado hawajapata elimu na bado hawafuati sheria, tunasema utii wa sheria bila shuruti. Usalama barabarani, polisi ipo, tupo kwa ajili yenu, kwa ajili ya kutoa elimu. Msiogope, njoo upate elimu, mwisho wa siku upate leseni yako, uwe salama wapo barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Ya, kuna swala moja la watoto, ubebaji wa watoto kwenye pikipiki. Tunashauri kwamba na sheria inasema kwamba watoto chini ya miaka 8 hawatakiwi kubebwa kwenye pikipiki. Hii ni kwa sababu kofia yetu iko hivi. Kuna kofia yetu ambayo ndio element ambayo mtu anatakiwa avae akiwa kwenye pikipiki, kwa maana ni kofia ngumu. Kwa mawazo ya kawaida, mtoto kichwa chake hakiwezi kuenea kwenye hii kofia. Kitu cha kwanza kwamba kofia haijatengenezwa kwa ajili ya kuvaliwa na mtoto mdogo. Lakini vile vile mtoto hana uwezo wa kujizuia kwenye pikipiki, hana uwezo wa kujishikilia. Mtu mzima tutamwambia kaa hivi, atashikilia. Ana uwezo wa kujizuia, hata ikitokea kashikashi yoyote barabarani ana uwezo wa kujishika na kujizuia. Lakini mtoto lazima ataanguka kwa sababu hana kitu chochote cha kumfanya ajizuie. Lakini mmejiongeza zaidi, mnaweka watoto mbele, kwa maana kwamba unahisi kwamba umemdhibiti hataanguka. Lakini pale mbele ulipomweka mtoto ni sehemu ya hatari zaidi, kwa sababu hii kofia ina kioo. Tunakuambia wewe uliyekaa mbele uvae kofia, ujizuie wadudu wasikuingie machoni au uchafu wowote kwa kusababishia kupotea njia na kugongana na gari lingine. Sasa ukimweka mtoto pale afu umevaa kofia, utakuwa hujafanya kitu. Kwanza mtoto yule atakutwa na vile vitu ambavyo tunaambia vinazuiwa na hii kioo, lakini vile vile mtoto pale mbele anapata upepo mwingi kiasi kwamba hata kifua chake hakina uwezo wa kuhimili ule upepo ambao wewe pia tunakushauri uvae koti gumu unapoendesha pikipiki kuzuia mapafu yako yasiingie nini baridi. Ule upepo baadaye madhara yake ni makubwa, unapata maradhi ambayo ni ya kudumu wakati mwingine.
Usalama barabarani na uraia.
Pamoja na kusimamia sheria ipasavyo, lakini sisi jeshi la polisi tuna wajibu wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, ikiwepo kundi la waendesha pikipiki, pikipiki hizi za magurudumu mawili na magurudumu matatu. Kwanza kuwaweka karibu na kuwapatia elimu, lakini vile vile kuwaelekeza namna sahihi ya kuendesha hivyo vyombo, namna sahihi ya kupata leseni. Kwa hiyo lazima tuwe karibu nao tuweze kuwaelekeza. Hii inaondoa yale masuala mengine sana sana ya kuandamana na nini pale wanapopata changamoto yoyote. Kwa hiyo tunawafikia, tunakuwa karibu yao pale wanapopata changamoto yoyote, si wanakuja kwetu. Na uzuri katika mkoa wa Morogoro tumeweka walezi, jeshi la polisi limeweka walezi kwa kila kijiwe kuhakikisha pale kunapokuwa na changamoto yoyote. Na ndio maana takwimu zinaonyesha katika mkoa huu hakuna ajali nyingi za waendesha pikipiki ukilinganisha na vyombo vingine, kwa sababu tunawafikia, tunawapa elimu, na pale wanapokuwa na changamoto wanatuambia, na sisi tunajua hiyo changamoto ni ya sehemu gani, tunawapelekea, kama ni manispaa, kama ni LATRA, kama ni TANROADS, basi tunaifikisha kwa wakati, kwa sababu katika kufanya kazi lazima ufanye kazi Kwa karibu na wao wamekuwa wakitupa mirejesho mbalimbali. Kwa mfano, wanapoona pale dereva anaendesha gari amelewa, wanapoona vitendo vya mwendo kasi, tumewaelekeza namna sahihi ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini sio tu kwa upande wa usalama barabarani, wamekuwa wakishirikiana nasi sisi kutupa taarifa mbalimbali za makosa mengine ya jinai, kwa mfano ubakaji na makosa mengine pale wanapoona. Kwa hiyo ukaribu umetusaidia, umetuwezesha kupata taarifa nyingi na tunaendelea nao huo mtindo wa kutoa elimu, kuwafikia. Kikubwa ni kuepusha ajali, kuondoa matukio mbalimbali ya kijinai. Mimi nitoe wito tu kwa kundi hili la waendesha bodaboda. Mara kwa mara tumekuwa tukifika kutoa elimu, basi tunapofika waendeleze hii tabia yao walionayo. Wamekuwa wakiitikia wito, waendelee kufika kupata mafunzo mbalimbali tunayotoa, na mafunzo tunayotoa usalama barabarani, lakini tukishirikiana na wadau wengine. Tunashirikiana na TRA, wanafika pale, wenzetu wa LATRA wanatoa elimu. Kwa hizi fursa tunazozitoa wasiziache, wafike, kwa sababu tunaamini tunapomfundisha yeye nyuma ana kundi kubwa. Kwa hiyo mtu mmoja akipata elimu, mwendesha pikipiki akipata elimu, tunaamini kule alikotoka elimu ile ataipeleka, itaenea na itafika sehemu kubwa zaidi kwa kizazi chake, lakini pia na kwa jamii iliyomzunguka, na kwa pamoja tutapunguza hizi ajali za barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Kuna hawa wapanda pikipiki, hawa madereva wanaoendesha hizi pikipiki, hawa nao ni wa muhimu sana, wanapaswa kufuata sheria kama madereva wengine wa vyombo vya moto, lakini tunaona kwa wakati mwingine hawafuati sheria, wanapita kwenye taa nyekundu, wanapita pembeni mwa barabara, wanapita katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, lakini matokeo yake wanapata ajali. Wakati mwingine wanabeba abiria zaidi ya moja, maarufu kama ambavyo wanasema mishikaki, kuta wamebeba watu wane, watano. Sasa hii inakuwa ni hatari. Kwa hiyo niwatake madereva wa pikipiki hasa bodaboda hizi ambazo zinatumika kubeba abiria kwa biashara, kwamba unambeba mtu anakulipa nauli, basi unampeleka sehemu anakokwenda. Kwa hiyo niwaombe madereva wa bodaboda kufuata sheria, kufuata sheria, wajue kabisa kwamba wanapaswa kufuata sheria kama walivyo madereva wengine wa vyombo vya moto. Kwa hiyo hili ni la msingi sana.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, hadi kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo tukitokea mkoani Morogoro. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa kuwa nasi na nikutakie wasaa mwema.
UBU. Usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama.